Wakati Mheshimiwa Waziri anawasilisha makadirio ya bajeti ya wizara yake ambayo ndio wizara inayosimamia tasnia ya habari nchini, alizungumzia swala la sheria za huduma za habari, matakwa yake ni nini. Moja ya matakwa ni swala la kitaaluma kwa waandishi wa habari, na takwa kuu ni kila mwanahabari ambaye atafanya kazi za uandishi wa habari nchini kuwa na kiwango cha elimu cha diploma au stashahada. Kwa hiyo sisi kama MISA Tan tunachokifanya kwa kipindi chote tangu sheria hii imepita mwaka 2016, tumekuwa tukitoa mafunzo mbalimbali ya kuelimisha waandishi wa habari kuhusiana na hizi sheria za huduma za habari, sheria ya huduma za habari na sheria nyinginezo ambazo ziko kama sita zinazoongoza taaluma ya uandishi wa habari. Kwa hiyo katika mafunzo yetu, jambo ambalo tumekuwa tukisisitiza sana ni waandishi wa habari kujiendeleza kielimu. Wapo ambao walitusikia na kufuata matakwa hayo ya kisheria na sasa wamemaliza vyuo vikuu, wengine wamemaliza diploma. Lakini kuna ambao wako katika hatua mbalimbali ikiwemo kumalizia. Lakini wito mkuu ambao tunautoa sisi kama MISA Tan ni kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanatimiza takwa hili la kisheria. Imeshakuwa sheria, haki haina mbadala. Ni lazima kila mwandishi wa habari ambaye atapenda kufanya kazi ya uandishi wa habari awe na elimu ya diploma. Kwa hiyo muda umeisha, kwa maana ya kwamba unaisha 2021 Disemba. Kwa hiyo wana nafasi bado ya kwenda darasani, kwamba kwa huu mwaka, mfano mtu akianza Septemba mwaka huu akaingia darasani, ana nafasi ya mpaka Septemba mwakani akawa amemaliza mwaka wa kwanza, na muda huo ukiisha akawa na mwaka mzima wa kumaliza mwaka mwingine. Kwa ana uwezo bado wa kumaliza masomo yake. Sisi kama MISA Tan pia ambacho tumekifanya, wale ambao tumewasajili kama wanachama wetu wapya na wale ambao walikuwa ni wanachama wa zamani, tumekuwa tukiwaambia wahakikishe wanajiendeleza kielimu, na ambaye tunampokea kama mwanachama kama ana kigezo kile cha elimu ambacho bado hakijafikia kiwango kinachotakiwa, tunampa muda wa kuhakikisha kwamba anatimiza takwa hili la kisheria. Kwa hiyo sisi kama wadau wa habari ambao tunazungumzia masuala mbalimbali ya uhuru wa kujieleza na masuala ya habari kwa ujumla, tunahakikisha kwamba tunakuwa na wanachama ambao wanakidhi vigezo vya kisheria. Kwa hiyo mimi kama mwanahabari pia ambaye ni mwandishi wa habari mwandamizi kwa muda mrefu, nimeshajiendeleza kielimu, na sio kwamba labda mimi sheria hii imenikuta tayari nikiwa labda sheria imenikuta nikiwa tayari na diploma, lakini nimejiendeleza sasa hivi na degree yangu ya kwanza. Kwa hiyo bado nafasi inawezekana. Vipo sababu nyingi zinazotolewa, wengine wanasema ni mbali, lakini vyuo vingine vimeshatoa nafasi ya kusoma online. Una nafasi ya kusoma huku unaendelea kufanya kazi. Kwa nini tusiitumie hiyo? Wengine wanasema kisingizio cha kipato. Sawa, kuna tatizo la kipato, lakini zipo fursa ambazo zinaweza zikakupa pesa ukaweza kujilipia ada na bado ukajiendeleza, ukafikia, ukaendelea kufanya kazi ya uandishi wa habari. Kwa hiyo mimi ninachowaambia waandishi wa habari wenzangu, kama kweli unaipenda taaluma ya habari, nenda darasani kasome. Ule wakati wa ujanja ujanja na kufanya mambo alimradi yaende umekwisha. Sasa hivi ni wakati wa kuhakikisha una ganda lako unakuwa nalo, ndilo linakuwa ni cheti chako, kwa sababu itafikia mahali hata press card hutaweza kupata, na kama huna press card utafanyaje kazi? Kwa hiyo tuwajibike, tutimize wajibu wetu kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari.
Wito tu kwa wale ambao wanaipenda sana tasnia ya habari, wanapenda uandishi wa habari, wengine wako tayari kwenye vyombo vya habari wakifanya kazi ya uandishi wa habari, lakini vigezo hivyo hawajatimiza. Ni muda sasa wa kwenda kufanya hivyo, kwenda kwa shuleni na lengo ni zuri tu katika kuhakikisha kwamba uandishi wa habari unaonekana sasa kama taaluma halisi, kwa sababu hata shuleni tulikuwa tunajifunza ni taaluma ama sio taaluma. Kwa sasa azma ya serikali ni kufanya kwamba iwe taaluma kamili nayo inayotambulika na wale wanaofanya wanakuwa na weledi wa kutosha, kwani mbali tu na kuwa taaluma ama serikali kuonyesha urasmi katika tasnia hiyo, lakini hata wewe mwenyewe unakuwa unajiamini kile ambacho unakifanya.
Kwa hiyo kutokana na muda ambao tulipewa miaka 5, kila mwandishi angalau awe na diploma, natoa wito kwa waandishi wenzangu ambao bado hawajajiendeleza waweze kuchukua hatua, wajiendeleze, waweze kuwa na diploma. Lakini pia ukiwa na diploma tu haitoshi, inabidi ujiongeze zaidi, uwe hata angalau na degree ili uweze kutulia na kufanya kazi zako kwa uhuru. Hiyo kwanza itaongeza thamani yako, itaongeza thamani ya taaluma, lakini hata chombo ambacho unafanyia kazi kitakuamini zaidi na kuona kwamba kinafanya kazi na mtu wa aina gani. Na ukisoma faida ziko nyingi, sio kwamba tu uonyeshe kwamba una taaluma au una kile cheti, lakini pia hata uelewa wako unaongezeka kwenye kufanya mambo.
Ikiwa ni lengo la kuongeza weledi wa kitaaluma na kufanya tasnia ya habari kuwa taaluma kamili na iheshimike kama taaluma nyingine, kifungu cha 27b cha Sheria ya Huduma za Habari namba 12 ya mwaka 2016 kikisomwa kwa pamoja na kanuni ya 17 kanuni ndogo ya 20A ya kanuni za Sheria ya Huduma za Habari 2017 kwa pamoja vinawataka wanahabari wote Kujiendeleza na kuwa na sifa ya kitaaluma ya angalau stashahada, hiyo ni diploma, ndani ya kipindi cha miaka 5 baada ya kuanza kwa sheria hiyo iliyoanza kutumika rasmi tarehe 31 Disemba 2016. Kwa kuwa kipindi hiki cha miaka 5 kinakwisha mwezi Disemba 2021, natumia nafasi hii kutoa wito kwa waandishi wote wa habari nchini ambao bado hawajajiendeleza kielimu ili kukidhi matakwa ya sheria wafanye hivyo kwa muda uliosalia ili waweze kuendelea na kazi ya uandishi wa habari baada ya muda huo wa mpito kuisha. Kipekee na wapongeza wengi walioitikia wito na kwa sasa wanajiendeleza.